E bana, moja kati ya modo ambaye anafanya vizuri sana Afrika Mashariki, Afrika na Tanzania kwa ujumla, ambaye anaitwa Calisah. So Calisah ameibua gumzo kubwa sana ambalo limewashtusha watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, na tutambue pia Calisah ni modo ambaye anafanya vizuri sana, na of course ni modo ambaye alipata kiki au alitrend sana kutokana na kazi yake au biashara yake ambayo alikuwa anauza mbegu zake za kiume. Kama mtu ukitaka mtoto anakuzalisha alafu unampa chake anajikataa. Of course Calisah juzi hivi alikuwa ameonekana kwamba kuna clip ambayo imetembea katika mitandao ya kijamii hususani ni Instagram ikionyesha kwamba yupo mtupu, na tukapiga story na Calisah tukamuuliza ilikuwaje mpaka ikawa vile mpaka video ikalink. Akasema kwamba video nilikuwa namtumia mpenzi wangu kidogo video, lakini pia nilikuwa nikakosea kuishia katika story ya Snapchat, alafu by that time simu ikawa imezimika. So akaulizwa kwamba ile issue inakuwaje, haikukati au haiwezi kukukatisha wewe kupata deals mbalimbali ambazo zinaweza kupekea maisha yako yakajipushi kwa namna moja au nyingine. Akasema kwamba issue kama hizi zinakuwa na impact kubwa sana, na live kabisa akaomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mashabiki wake kwamba kitu ambacho amekifanya akitojirudia tena. Hii hapa inaitwa The Title, mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360. Subscribe, share the title, alafu mambo zinakuwa zinaenda vizuri kama vile ambavyo tunapenda. Till next time tukutane na kupa hiyo.